Je, ushajiuliza kwa nini sikukuu ya Krismasi inasherekewa mwezi wa 12 kila mwaka? Je, unajua maana ya mti Krismasi katika kusherehekea sikukuu ya Krismasi? Katika video hii utakwenda kuyafahamu haya yote. Ninachokusii ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Sikukuu ya Krismasi inayojulikana pia kama Noeli ni moja kati ya sherehe muhimu zaidi katika kalenda ya Kikristo inayosherekewa kila mwaka tarehe 25 mwezi wa 12, ikiwa ni kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hata hivyo, historia na asili ya sikukuu hii ni ndefu na yenye kuvutia, ikijumuisha mchanganyiko wa tamaduni za kidini na za kipagani. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni tukio la msingi linalosherekewa wakati wa Krismasi. Ingawa tarehe halisi ya kuzaliwa kwake haijulikani, Wakristo wa mapema walichagua tarehe 25 Disemba kama siku ya kusherehekea tukio hili. Uamuzi huu ulifanywa ili kuendana na sherehe za kipagani zilizokuwa zikifanyika wakati huo, kama vile Saturnalia ya Warumi. Kabla ya kuenea kwa Ukristo, tamaduni nyingi za kipagani zilikuwa na sherehe zao wakati wa majira ya baridi. Saturnalia, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya Warumi ya kuadhimisha mungu Saturn, ilifanyika katikati ya Disemba na ilijumuisha karamu, michezo na kubadilishana zawadi. Viongozi wa kanisa waliona ni rahisi kueneza Ukristo kwa kuunganisha sherehe hizi na kuzaliwa kwa Yesu. Katika karne za kati, Krismasi ilianza kusherehekewa kwa njia mbalimbali barani Ulaya. Miti ya Krismasi, ambayo ni desturi maarufu leo, ilianza kutumika nchini Ujerumani. Miti hii ilipambwa kwa taa na mapambo mengine kama ishara ya maisha na matumaini mapya. Katika enzi za kisasa, Krismasi imekuwa sikukuu ya kimataifa inayosherehekewa na watu wa dini na tamaduni mbalimbali. Mila kama vile kupeana zawadi, kuimba nyimbo za Krismasi na kupamba miti ya Krismasi zimeenea kote duniani. Hii ni pamoja na desturi ya kifamilia kama vile karamu za Krismasi na kubadilishana zawadi. Krismasi ni wakati wa familia na marafiki kukusanyika pamoja na kusherehekea upendo na amani. Ni wakati wa kutafakari mafundisho ya Yesu Kristo kama vile upendo, huruma na unyenyekevu. Pia ni wakati wa kutoa na kupokea zawadi kama ishara ya upendo na shukrani. Asili ya mti wa Krismasi. Mti wa Krismasi ni moja ya alama maarufu zaidi za sikukuu ya Krismasi. Ingawa sasa ni sehemu muhimu ya sherehe za Krismasi duniani kote, asili yake inatokea na mchanganyiko wa tamaduni za kidini na za kipagani. Mti wa Krismasi una mizizi yake katika tamaduni za kipagani za Ulaya. Kabla ya kuenea kwa Ukristo, watu wa Ulaya walikuwa na desturi ya kutumia miti ya kijani kibichi kama ishara ya maisha na matumaini wakati wa majira ya baridi kali. Wapagani wa Kijerumani walikuwa wakitumia matawi ya miti ya kijani kibichi kama ishara ya maisha mapya, na walikuwa wakipamba nyumba zao na matawi haya wakati wa sherehe za majira ya baridi. Katika karne ya 16, Wakristo wa Ujerumani walianza kutumia miti ya kijani kibichi kama sehemu ya maigizo ya kidini yaliyosimulia hadithi za Biblia. Miti hii inayojulikana kama miti ya paradiso ilipambwa kwa matunda na vyakula mbalimbali ili kuwakilisha bustani ya Eden na dhambi ya asili. Hii ilikuwa hatua muhimu katika kuunganisha desturi za kipagani na za Kikristo. Desturi ya kutumia mti wa Krismasi ilianza kusambaa kutoka Ujerumani kwenda sehemu nyingine za Ulaya. Katika karne ya 18, desturi ya kutumia mti Krismasi ilianza kusambaa kutoka Ujerumani kwenda sehemu nyingine za Ulaya. Mti wa Krismasi ulikuwa maarufu katika nyumba za kifalme za Ujerumani na hatimaye ulienea hadi Uingereza kupitia ndoa ya Malkia Victoria na Mfalme Albert ambaye alikuwa na asili ya Kijerumani. Katika karne ya 19, wahamiaji wa Kijerumani walileta desturi ya mti wa Krismasi hadi Marekani ambapo ilipokelewa kwa shauku kubwa. Hadi kufikia karne ya 20, mti Krismasi ulikuwa sehemu muhimu ya sherehe za Krismasi katika nchi nyingi duniani. Mti wa Krismasi una maana nyingi kwa watu tofauti. Kwa Kristo, mti huu ni ishara ya uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Mapambo ya mti wa Krismasi kama vile taa na nyota yanaashiria mwanga wa Kristo na nyota ya Bethlehem iliyowaongoza mamajusi kwa Yesu. Kwa wengine, mti wa Krismasi ni ishara ya furaha, matumaini na umoja wa familia. Ni sehemu ya mila na desturi za kifamilia ambapo watu hukusanyika pamoja kupamba mti, Kubadilishana zawadi na kusherehekea roho ya Krismasi. Mti wa Krismasi ni alama yenye historia ndefu na yenye kuvutia, ikijumuisha mchanganyiko wa tamaduni za kipagani na Kikristo. Leo ni sehemu muhimu ya sherehe za Krismasi duniani kote, ikileta pamoja watu katika roho ya upendo, matumaini na furaha. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.